Kwa sasa mji umezizima kutokana na shangwe kubwa lililopo baina ya mashabiki wa soka nchini Tanzania, lakini pia hapa tunazungumzia wale wazalendo, wapenzi wa soka la kweli, wapenzi wa maendeleo ya soka la Tanzania. Na hapa tunakwenda kugonga hodi paka zile mbio mbiringe mbiringe nyingi sana za michezo ya kimataifa, ambao kwa sasa unapozungumzia kimataifa unakuwa unaizungumzia Simba Sports Club.
Wajanja kuliko yeye. Kwa hiyo sasa ajaribu kujitathmini GSM kwamba ile Yanga uwezo bado haijawa nao wa kuifikia Simba. Kwa sababu gani? Simba kama Simba, sisi ni next level, tuko level ya juu. Waliko Yanga sisi tumeshatoka siku nyingi sana, na kuiga kitu kizuri sio vibaya, usiige uchawi, lakini mwenzio anapofanya kitu kizuri mwige. Sisi Simba tunafanya vitu vizuri. Kwa hiyo Yanga walitakiwa wakae chini watuulize, jamani, mmepitia njia gani, njia gani, njia gani? Swala la kusema kwamba tajiri yetu karudi, na siku ile mliponihoji nilisema, nikasema kwamba mzee mwenyewe kaingia na kawauliza vijana tatizo nini, kawapa hamasa, kila kitu kimekwenda vizuri, mtu kala tatu. Na siku ile mimi nilisema mtu atakula tatu taifa, na ndizo zilizotokea. Kwa hiyo sasa mimi sina shaka na Simba.
Lakini watu wanasema kwamba hamjiamini wana Simba. Mpaka jana mmepata ushindi ndio kidogo jezi zimeanza kuvaliwa nyingi sana mtaani, na kabla ya mechi zinaonekana jezi hazikuwa nyingi sana mtaani. Labda ushindi wa jana kwa ujumla na performance ya timu inaweza ikawa imeongeza kitu kwa timu kwa ujumla kufanya vizuri kwenye ligi kuu, au kureflect kile kilichotokea kwenye kombe la shirikisho siku ya jana na kuleta ile ile performance kwenye michezo ya ligi kuu, ili wana Simba waendelee kuneemeka, waendelee kugawiwa mahaba kuelekea mwishoni mwa mwezi huu wa pili.
Iko hivi, upande wa jana, kama jana, mimi nafikiri kwamba watu wote wameona. Kama watu wote wameona Simba iko vizuri, na sisi wana Simba hatuna wasiwasi na timu yetu. Simba tunaiamini. Hata mwanzo mliponihoji nilizungumza, unapomzidi Simba pointi 10 ni sawa na kwamba umemzidi pointi 1. Ushanifahamu vizuri? Ndio maana Yanga mpaka sasa hivi wanabwabwaja, wanalalamika. Wakulalamika tulikuwa ni sisi Simba, lakini Simba kumzidi pointi 10 ni sawa na kwamba umemzidi pointi 1. Simba iko vizuri kwa sisi tunaoijua Simba yetu, isipokuwa kuna chupri chupri tu za hapa na pale ambazo wanaleta fitina Yanga. Hata mpira wa jana walitaka kutuletea fitina, kuna mambo yameonekana, wenye macho wameona uwanjani. Kuna wana Yanga walitaka kwenda kutuharibia mechi yetu ya jana, lakini kwa vile sasa sisi next level tukaona ule mchezo tukaupangua, na kila mtu aliona. Si kama tunaelewana vizuri? Si kama tunaelewana vizuri?
Okay, lakini pia swala la mwisho unaweza kusema labda kwa upande wa kile kilichotokea jana, mashabiki wa Yanga kushambuliwa au kudai
Jumla na kati, kwa sababu katika timu ambayo haina shaka ndani yake ni Simba, na siku zote mara zote hilo limepatikana jibu ambalo lilikuwa linasumbua vichwa vya watu wengi, mpaka ndugu zetu hawa Utopolo wakawa wanalalamika kusema kwamba Simba anabebwa, Simba anacheza mechi za chupri chupri. Wewe mwenyewe mtangazaji umeona jana hakuna goli la ubabaishaji hata moja kwa jana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ombi tu kwa upande wa ndugu zetu hawa Utopolo au hawa wazee wa makwasukwasu. Nilikuwa nataka nitoe ushauri, kwa sababu unapozungumza kitu unatoa ushauri. Mpira ni mchezo ambao wa kuleta furaha, kufanya mazoezi, kuongeza umri wa kuishi na kuburudika vile vile. Lakini sasa ndugu zetu, mpira unakuwa kama uhasama, kwa sababu wanashindwa kuelewa kwamba mpira unatakiwa moja kwa moja watu mjenge ujamaa, udugu na urafiki. Unapokuwa umefanya vibaya, basi jipange kivingine. Lakini ndugu zetu kwa kweli hawako vizuri. Mimi nilichokuwa nataka kutoa ushauri upande wa Yanga, kama wanaona wanaonewa katika ligi ya Tanzania, wajaribu kuhamia tu ligi ya Zanzibar, hilo wanaruhusiwa. Kama watashindwa hivyo, michezo iko mingi kwa wana Dar es Salaam Yanga Afrika. Wanaweza wakacheza Prutebo, wanaweza wakaamua moja kwa moja kujaribu kucheza michezo mingine, kwa sababu mchezo wa mpira wamwachie Simba. Sisi ndugu mtangazaji, tumefungwa mechi mbili na tumedraw mbili, lakini hatujalalamika. Wanaolalamika Yanga ambao wanaongoza pointi 10, na vile vile katika kuongoza pointi 10 hawajafungwa mpaka dakika hii.
Kwa nini sasa mpaka wanazungumzia habari ya kwenda kwa mama, sijui wanataka kwenda kumshtakia mama kwamba Simba wanabebwa? Kwa kweli mimi nilichokuwa naomba, kama wanaona mpira wa mguu umewashinda, waje Mo atawapa bodaboda moja moja. Hivi ndugu mtangazaji, Faisal akianza kuendesha bodaboda tu akasema rerini 100, rerini 100 au rerini 500, kuna tatizo? Au Mayele anabeba mteja anamwambia njoo njoo rerini buku, tatizo liko wapi? Waje wapewe na Mo bodaboda moja moja, wapewe boksa moja moja, Mayele, Bangala, si nani nani, kila mtu apewe boksa, wafanye biashara zingine, waachane na mpira, kwa sababu hiyo dunia imeona wa Ivory Coast wamefika, wamepigika na wao wamelizika.
Bana, jana Simba imefanya kitu kikubwa sana, ushindi wa goli 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas, lakini Simba imeonyesha performance ambayo hatujawahi kuiona toka msimu umeanza, kwa maana wamebadilika sana.
Ndio.
Labda siri ya mafanikio ni nini? Ni tajiri kutoka Dubai kwenda paka kambini kuangalia jinsi gani vijana wanaweza wakawa motivate, au ni sasa muda wa Simba kuiwakilisha nchi?
Umeongea vizuri. Sisi kama Simba, ukitaka kuijua Simba angalia kimataifa, kwa sababu kiukweli mipira yetu ya hapa ina makando kando. Walivyokuwa wanalalamika Yanga, sisi ndo tulistahili tulalamike malalamiko walioyatoa Yanga. Lakini sasa kwa vile sisi wana Simba tuna watu walioingia darasani, wameenda shule, na tuna viongozi ambao wako vizuri, hawana shaka ndani yake. Ndio maana tulikaa kimya, na tulipoona tumeyumba tukawaita wazee wetu wa Simba, tukawaambia wazee, naona hapa kidogo tunaona kuna upepo mbaya unataka tukutukumba. Wazee wakasema, vijana msio na wasiwasi, madhali mmeelea kama kwamba kuna wazee, tatizo hakuna, kaeni chini. Wazee kweli wakatuweka chini, wakapiga dua, wakamwomba Mwenyezi Mungu. Na siku zote mara zote, hata we mtangazaji kwenye familia yako ukiona mambo yanayumba, hakikisha kabisa kwamba unamtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza. Lakini ndugu zetu wanatanguliza lawama, Mungu hawamjui. Ina maana hata vitabu vya Mwenyezi Mungu hawavijui. Kuna Biblia, kuna Qur'ani, kuna maandiko yameandika moja kwa moja mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, toka binadamu anazaliwa mpaka anapokwisha. Sasa wanashindwa kuelewa kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema tu kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika, kama wameshindwa mchezo mpira wa miguu pale Buguruni pale hawakatazwi. Kuna watu wanapanga nyanya, bamia, tembele nini, kuna tangawizi, unaweza ukauza tu tangawizi 500 500, fungu moja la nyanya umenibia. Kwa hiyo moja kwa moja wana Dar es Salaam Yanga Afrika waachane na mpira, waende wakafanye biashara nyingine. Mimi nilichokuwa natoa ushauri hicho, kwa sababu walichozungumza wamezungumza wazee wa Yanga kwamba wanaandika barua, wanaenda moja kwa moja kwa mama. Ina mama aache majukumu yake, akalie kwenda TFF pale kusema kwamba Yanga wameonewa, wapeni ubingwa. Hii inakuwa haileti mantiki. Kisheria unaambiwa kwamba kuna BMT wale ndo kuna mahakama ya michezo ipo pale. Morrison aliwazingua, si walimpeleka moja kwa moja TFF. Walipoona TFF hawajatoa haki, wakaenda moja kwa moja CAF. Wamekwenda CAF, wameona wameshindwa, na wao wakalizika. Kwa nini wasifate ngazi hizo hizo? Sasa hivi wanang'ania kwenda kwa mama. Kwa kweli wazee wa Yanga nilikuwa naomba wajirekebishe kwa hilo. Mpira umewashinda, wanaweza wakatoboa hata mfuniko wa ndoo ya lita 10. Ndugu mtangazaji, so unajua ndoo ya lita 10 unaweka msumari, ukishaweka msumari hapa unaendesha tu cheche kutoka posta mpaka Gongo la Mboto. TFF wanaweza wakawapa hata kikombe chao. Waachane na swala la mpira. Mpira wamwachie Simba, kwa sababu Simba ni kigogo wa Afrika na vigogo wa Afrika tunafahamiana. Kuna kina Etu Sahele, Mamelodi Sundowns, Simba ya Tanzania, National Lahari, kina Mazembe. Kwa hiyo wengi wengi wamecheza na tumepata goli bora. Goli la Sakho lile ni goli ambalo sio goli la kawaida. Watu walikuwa wanasema oh, mmepigwa kwa Banda, mmepigwa kwa Sakho. Jana Sakho wamemuona, Banda wamemuona, Muhiru wamemuona. Akataka kumchukua mtu, kumchukua mtu, kumchukua mtu, golikipa kamkamata miguu, refa akamwambia nimeiona hii. Kapombe akamwambia mimi ni Kapombe, kafanya vitu vyake warete.
Bana, wachezaji wa Simba wamekuwa wakibezwa sana kutokana na performance zao za hivi karibuni. Wewe unaweza ukaliongelea nini hususa tukianza kwa upande wa Sakho? Watu walisema tu Sakho ni mchezaji wa makombe ya mbuzi, kwa maana Mapinduzi ndio sehemu pekee ambayo angeweza kufanya vizuri, lakini anapokuja kukutana na wanaume kutoka mikoa mbalimbali inayoiunda Tanzania bara na kutoa timu zinazoiunda ligi kuu ya Tanzania bara hawezi kufanya chochote. Labda kutokana na kile alichokifanya Sakho siku ya jana, unaweza ukawaambia nini wanasimba wenzako, lakini pia watu ambao wamebeza performance ya Sakho Kwa ujumla.
Upande wa Sakho, mimi nafikiri kwamba Sakho jana watu wamemuona, Banda watu wamemuona. Yaani unapozungumzia Sakho, Sakho ni habari nyingine. Unapozungumzia Banda, Banda ni habari nyingine. Yanga wao kwa kweli mimi nilikuwa naomba wakakimbize mwenge tu huko. Yaani waachane na habari ya mpira. Yaani ndo narudie hivyo hivyo, waende wakakimbize mwenge, si vinginevyo. Kwa sababu gani? Unapozungumzia kwamba Simba kama Simba kwa Sakho sio mchezaji mzuri, watu wote wameona, dunia imeona jana Sakho ni nani. Na bahati mbaya tu kwamba alipata injury kidogo, angemaliza dakika zote, ina maana ilikuwa si chini ya goli 5 au 6. Banda wamemuona kwa sababu Malawi hawalali kwa Banda. Wenzetu wamecheza AFCON kule kama kawaida, Banda kamaliza mwanzo mwisho, lakini anakuja Tanzania Yanga wanambeza Sakho. Sasa wanambeza Banda. Sasa unapombeza Banda inakuwa mara nyingi haipendezi. Kiukweli kwa ligi yetu ya hapa ina makando kando, ndio maana wachezaji wetu wanaonekana kama sio. Isipokuwa Simba sisi ni babarao na sisi tunaonekana zaidi kimataifa.
Bana, jana pia Kapteni John Bocco Adebayo amefanya kitu kikubwa sana akiwa ametengeneza mabao mawili siku ya jana. Lakini pia akitengeneza bao la mwisho ambalo lilihakikisha ushindi na kuongeza kujiamini kwa mashabiki wa Simba. Labda unaweza kusema nini kutokana na performance yake ya siku ya jana? Bocco yule wetu ambayo tunamjua ambaye alikuwa ni MVP wa msimu uliopita na mfungaji bora, anaweza akawa amerudi au ni upepo tu ule wa kimataifa kidogo alipomwona bosi karudi kutoka Dubai kaamua ndo afanye kitu kama kile?
Bocco kama Bocco, Bocco ni mchezaji mzuri na Bocco ni mchezaji mzoefu, kacheza mechi nyingi za kimataifa na za ndani. Kwa hiyo unapomzungumzia Bocco ni mchezaji ambaye alipokuwa nje kwanza aliusoma mchezo, akajua kwamba tatizo liko wapi. Ndio maana umekuta kwamba cross zote za Bocco amezipiga pembeni ya chaki. Yuko tayari akavunje kiuno au mgongo au kichwa, lakini ile cross iingie ndani. Nafikiri cross zote umeziona za Bocco zote sumu, kwa sababu alipokuwa nje aliusoma mchezo. Ina maana mtu kama Bocco ndo hawa watakuwa makocha wetu wa baadaye. Yaani yule Bocco akiachana na mpira yule tayari ni kocha, kwa sababu alipokaa nje tayari aliusoma mchezo, akajua mapungufu yako wapi, alipoingia ndo maana akawasumbua sana, akakimbiza sana na mambo yakaenda vizuri. Bocco yuko sawa, isipokuwa tu kwamba mipira yetu ya hapa, kwa sababu hawa wenzetu kiukweli wanatoa kidogo, kuna virushwa rushwa chupa. Simba nafikiri moja kwa moja Simba ni timu kubwa, na Simba bila shaka wengi wanaelewa, na ndani ya huu ulimwengu wanajua Simba ni nani. Sisi tutakapofika kule, mimi nafikiri sisi kule tunaenda kupata matokeo, shaka hakuna.
Okay, asante sana kwa muda wako mzee wangu.
Haya, asante.
Neno la mwisho kwa wanasimba wenzako.
Wana Simba nawaambia tu watulie, vitu vizuri vinakuja, ubingwa uko pale pale, shaka hakuna, kwa sababu mtoto kazaliwa yuko form 1 mpaka sasa hivi anaingia form 5, tayari anaisikia Simba tu. Wa darasa la kwanza kafika darasa la 5 anaisikia Simba tu, sio utopolo wala makwasukwasu. Kwa hiyo Simba watulie, wasiwe na shaka, vitu vizuri vinakuja. Tajiri tunaye na pesa anatoa na kaingia darasani. Yanga sidhani kama kuna msomi pale, kama kuna mtu aliyeingia darasani wajaribu kunijibu. Simba kuna wasomi pale. Kwa hiyo wana Simba watulie, wasio na wasiwasi. Simba iko vizuri na ubingwa unakuja.
Okay, kila la heri mzee wangu.
Haya.